Rais wa Kenya William Ruto amemteua rais mstaafu wa nchi hiyo Uhuru Kenyatta kuwa mjumbe wa amani katika mgogoro wa jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia, jambo ambalo litamfanya rais huyo wa zamani kuendelea kuwa mwenyekiti wa afua za amani za kikanda kwa niaba ya serikali ya Kenya. Hayo yanajiri ikiwa ni moja kati ya ajenda ya Rais William Ruto kuhakikisha nchi ya Kenya inakuwa mshirika wa kujitolea wa amani na usalama kama alivyobainisha katika hotuba yake ya kwanza katika uwanja wa Kasarani jijini Nairobi mara tu baada ya Uhuru Kenyatta kumkabidhi vyombo vya mamlaka. Aidha, katika hotuba yake alisema Kenya itaendelea kuwa mshirika atakayejitolea kwa amani, usalama na ustawi katika ukanda wa Afrika Mashariki, huku ikiwa bado ina jukumu muhimu katika diplomasia ya kimataifa katika ngazi ya nchi mbili na kimataifa. Hata hivyo, chini ya utawala wa rais wa zamani, Kenya ilisimamia mipango mbalimbali ya amani katika eneo hilo ikiwa ni pamoja na mwenyekiti wa Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika, chombo cha kudumu cha maamuzi cha bara la Afrika cha kuzuia, kudhibiti na kutatua migogoro barani Afrika. Ikumbukwe kuwa Kenya imekuwa ikiwakilisha Afrika katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa tangu Januari 2021 kwa muda wa mwaka mmoja na itafuatwa na Msumbiji kwa mwaka wa 2023. Hata hivyo, uteuzi wa Kenyatta unakuja ikiwa ni siku moja tu baada ya vikosi vya Tigray kukubaliana kufanya mazungumzo na Addis Ababa chini ya mwamvuli wa Umoja wa Afrika. Naitwa Nambawala kwa update zaidi. Nikusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.